Ndoto tano zinakuashiria ama zinakutahadharisha ama zinakuonya ya kwamba adui anataka kushambulia kazi yako, biashara yako. Sawa sawa. Nataka ukaelewa ya kwamba muda wote adui anataka kushambulia kazi yako, biashara yako. Kwa sababu gani? Hataki utimize malengo yako katika maisha. Maana kupitia kazi, biashara ndiyo inakusaidia kuweza kujimudu chini ya jua. Kwa hiyo anajua akishambulia utakuwa na ugumu. Ndoto ya kwanza ni ndoto ambao unaona ofisi yako pale kazini, ofisini hamna kitu, iko empty. Ama kwa biashara yako unaona hamna chochote. Sawa sawa. Hii inakuzungumzia kuna roho ya kung'ang'ana imeachiliwa. Utafanya kazi kwa bidii lakini hamna matokeo. Hatari. Wanafunzi wakamwambia Yesu, tumekesha usiku kucha lakini hatujapata samaki. Luka 5:5. Kwa hiyo ni roho ya kufanya kazi, utaweka bidii yako lakini haupati matokeo. Kama umeota ndoto hiyo, mtafute Mungu sana. Ndoto ya pili ni ndoto ambayo unaota gari lako lina itilafu ama limeibiwa. Gari lako lina itilafu ama limeibiwa. Kwa nini? Gari lako ndilo unalolitumia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sasa hii inakuzungumzia ya kwamba kwa njia nyingine gari ni kama kazi yako. Maana ni ile kazi, ni ile biashara itakusaidia maisha yako kusonga. Sawa sawa. Kwa hiyo unapoona limeshambuliwa, limeibiwa, basi inakuzungumzia unaenda kupitia magumu. Maana kazi ile ndiyo inayekusaidia kuweza kuboresha, kusongeza maisha yako. Ndio maana Biblia inasema, Mungu anasema Kumbukumbu la Torati 8:18, yeye ndiye anayekupa nguvu ya kupata utajiri. Kwa hiyo unapoona gari limeibiwa, gari lako lina matatizo, basi gari hilo linafananishwa na maana linakubeba. Kwa hiyo kazi yako ndio itakusaidia ili kuweza kufika kwenye hatima yako. Sasa ikiwa imeharibika, gari likiwa limeharibika haliwezi songa. Kwa hiyo ni mashambulizi kwa kazi yako. Ndoto ya tatu ni ndoto ambayo unaota unaona merekebu ama meli, taja mtumbwi, taja hizo, ikizama, ama wewe mwenyewe unajiona unazama kwenye, iwe ni baharini, kwenye mto, unaona ukizama, labda ulikuwa ndani ya merekebu ama nini, basi hii ni hatari. Inaangalia kitabu cha Yona 1 sura aya ndogo 4. Yona 1 mstari wa 4. Yona alikuwa pale. Watu walipoona dhoruba kali pale baharini, ilibidi watupe vitu, vitu zikatupwa ili wakitafuta tu usalama. Hawa ni wafanyabiashara, walifilisika, walienda hasara. Sasa ukiota ndoto hiyo, elewa kwamba kuna tatizo, utapitia magumu katika uchumi wako. Adui anataka kushambulia kazi yako, biashara hiyo ikazame, hata kama umeajiriwa, usiweze kuwa na nafuu ama mafanikio maishani. Ndoto ya nne ni ndoto ambayo unaona kazi yako ama documents zako, niseme makaratasi zako za maana, maybe za shule nini hizo, zikiwa zinachomeka, kazi inachomeka, maybe unaona kazini kuna waka moto, biashara yako inaungua, na documents zako zinachomeka, basi hii ni hatari. Jifunze na Ayubu. Analetewa habari moto umekuja ukateketeza kila kitu. Ukisoma Ayubu 20 kuanzia Aya ndogo 26 kuendelea. Kwa hiyo angalia sana. Ndoto ya tano ni ndoto ambayo unaona nyoka kazini. Maybe kwa biashara yako unamuona nyoka, ama unaona nyoka pale kwa ofisi, pale ofisini. Mwana wa Mungu, hii ni hatari. Na kuzungumzia kuna roho ya usaliti, kusalitiwa. Kuna roho inataka kuharibu kazi yako. Ndoto nikupe zingine mbili, yani bonus tu nikuongezee. Ndoto ya tano ni ndoto ambayo unaona unapoteza kitambulisho, yani identity card yako, ama kadi ya kazini. Unajua kazini pia kuna wale wanapewa kadi. Unaona hiyo kadi inapotea, kadi yako ya kitaifa, na kadi ya kazini. Ukiona inapotea, basi elewa ya kwamba adui anataka kushambulia kazi yako ili usiweze kuwa na mapato. Kwa hiyo unahitaji kuomba. Na ya mwisho kwa leo ya saba, yani bonus tu nimeongezea, ni ndoto ambayo unaona mtu anapigana nawe kazini. Kuna mtu anapigana nawe ama anakuinukia na kutusi kazini, ama kwa biashara yako mtu anakutusi, anakutukana. Basi mwana wa Mungu, kuwa makini, inakuzungumzia unaenda kupitia changamoto kwa kazi yako. Asante kwa kutazama Ndoto TV. Kumbuka kusubscribe, kulike kwa channel hii, na Mwenyezi Mungu atakubariki. Shalom.